Ilikuwa ni muda mrefu sasa, zimesalia saa kadhaa tu na siku kadhaa kuweza kusogea na kufika ile siku ambayo mashabiki wa soka nchini Tanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu. Bila shaka watakuwa wanaelewa nini nazungumzia. Ni tarehe 16 ya mwezi wa 4, Simba dhidi ya Yanga, Ligi Kuu Tanzania Bara itaweza kufanyika, na mchezo huu na uzungumzo utafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa. Moja kwa moja kutoka katika eneo la Kawe tuko hapa. Hii ni Sokabet Weekly Show. Tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba tunapata maoni ya wadau pamoja na mashabiki wa vilabu hivi viwili kuelekea mtanange huo. Nini mtazamo wao? Matarajio yao ni nini? Matokeo yao ni nini? Utapata kuyasikia hapa. Mimi naitwa Isidori Mgoroka, mwenyeji wako. Kwa moyo mkunjufu nikukaribishe niseme karibu sana, na utapata kusikia mengi kutoka hapa Kawe. Hii ni Sokabet Weekly Show. Na bado siku chache kuelekea mtanange wa Simba na Yanga sasa. Tuambie mtazamo wako ukoje kuelekea mchezo huu?
Mtazamo wangu game ishaisha, sio kufungwa na Simba kama kunguru kwa mnya binadamu. Yaani bahati mbaya. Si hatuwezi kufungwa
Ujasiri unaotoa wapi?
na timu ya kuongea maneno hayo. Sawa? Yaani timu yangu na uwezo kusimama kokote nikaongea kwamba timu yangu inaweza kumfunga fulani. Yaani sio Simba, timu yoyote inaweza kuifunga. Nishazilisha hilo kitu. Kwa hiyo Simba mimi anisumbui.
Kwanza nacheka kwanza. Mimi naitwa Fabian Charles. Nacheka tena, unajua vicheko viko vingi. Kuna kicheko cha furaha, yani vingi vingi. Cha kwanza kabisa kuhusu mtazamo wangu, kaanza yule bwana akasema Simba ni mwembe wake wa uani. Cha kwanza, nyinyi waandishi wa habari na nyie watangazaji mnatukosea sana heshima watu wa Simba, kutuambia sisi tuko sawa na Yanga. Umeshanielewa, ila mbele utanielewa. Nazungumzia mechi. Hawa watakuja kufa kama mvuvi. Mvuvi akiingia anaingiaga pale pale siku zote pale pale. Masaa mawili atatoka, mara mawili ameisha. Sasa Jumapili huyu wewe msubirie. Afu kishamalizika game, njoo mtafute huyu hapa afu tuhoji tena nani kapata ushindi.
Unaizungumziaje fomu walionayo sasa hivi? Watani wako wa jadi wanaonekana wanafanya vizuri, wamefuzu kimataifa kama nyinyi, sasa wanarejea nyumbani baada ya kuibamiza Ihefu ambayo nyie kwenu mlikuwa wanyonge.
Inategemea kamfunga nani.
Amemfunga Ihefu,
Si mwenyewe hivi tumemfunga.
lakini alikutoa yule pale pale.
Japo kanifunga kiba naongoza ligi. Kwa hiyo uone tofauti, yeye kamfunga nje ndani, bado yupo nafasi ya pili. Mimi nimemfunga mara hiyo naongoza ligi. Kwa hiyo ndio tofauti ipo hapo.
Sasa hivi anasemaje, bora afungwe na ya asiwe afungwe na Ihefu kuliko Simba. Pointi za Ihefu walikuwa wanazihitaji, lakini ikashindikana. Hakuna mtu anaenda vitani anasema kwamba bora niue huyu yule asiniue. Hicho kitu hakipo. Yeye kwa sababu kaongea kwa kujifurahisha, sawa. Narudi pointi yangu ya pili, msifananishe na hawa kwamba kimataifa tuko nao pamoja, hatuko nao pamoja.
Katibu wa zamani wa Simba Mwina Seif Kaduguda, ukipenda muite Simba wa Yuda, pamoja na msemaji wa Simba waliwahi kuzungumza ya kwamba kucheza na Yanga kunahitaji heshima na adabu. Timu zingine tunazipiga. Kwa nini Mwina Seif Kaduguda Simba wa Yuda alizungumza hivi? Yanga ni kweli wametuzidi kitu kimoja, uchawi. Na ndio maana jaribu kurekodi mechi zote ambazo Simba na Yanga wanacheza. Yanga huwa hawapiti kwenye lango, kwenye geti. Mechi ambayo Yanga wametufunga goli 2-1, tumetangulia kufunga wakasawazisha, wakachomoa, wakachomoa wakatufunga. Mimi nilikuwepo uwanjani. Nilikuwa nimekaa upande wa kaskazini, au tuseme kaskazini mashariki mwa lango la kaskazini. Wakati Yanga wameingia, walitangulia kuingia wachezaji wa Yanga wa akiba, wakawa wamekaa upande wa kaskazini mashariki mwa lango la kaskazini. Wakafanya mazoezi pale mepesi mepesi. Baadaye wakati wanaondoka, mchezaji mmoja wa Yanga akalala chini. Wakasahau mpira mmoja. Sio kwamba waliusahau, lakini waliwacha makusudi kwenye lango lile. Akatokea shabiki mmoja wa Simba jukwani, akaingia mpaka uwanjani, akatoa ule mpira akaupeleka jukwani. Kosa walilolifanya, mmoja akaupiga tena ule mpira kurudi uwanjani, watu wa Yanga wakauchukua mpira wao wakaenda wakakaa nao. Hilo ni kosa. Kwa hiyo
Na unaona kwamba kulikuwa kuna ushirikina, na unaamini ushirikina?
nakwambia hata serikali ya Tanzania inaamini, kwa sababu ndio maana wametunga sheria tunaita Witchcraft Act, yani sheria ya uchawi. Tanzania ipo hiyo sheria, Witchcraft Act. Sawa? Kwa hiyo hata serikali inaamini kwamba kuna uchawi. Hawa jamaa ndicho walichotuzidi.
Kwanza nampa kidongo hicho, waache wenyewe uchawi. Yanga anaruka geti baada ya wao kwenda kuloga. Yanga wanaruka geti kweli, lakini kwa sababu ya wao kuroga.
Bila kuroga Yanga hawezi kuruka geti kwa sababu hawa ni watoto wadogo.
Na kupangia kikosi cha Simba kwamba yani kile kama kocha ananisikiliza, kama kweli wako fresh wote wanaweza kukaa. Namba 1 anakaa Aishi Manula. Namba 2 atakaa Shomari Kapombe. Kama mgonjwa wanavyosema ana majeruhi, Patrick Mwenda sio mbaya. Namba 3 Shabarara. Namba 4 mzee wetu Onyango kama kawaida. Namba 5 Inonga. Namba 6 Kanuti. Kama ananisikiliza kocha, namba 7 amweke kabla ya Kibu Denis acheze kwanza Sako. Alafu namba 8 Mdhamini Yasini, namba 9 hapa apige mzee Bareke, 10 Chama, 11 ikiwezekana kama Oklo yuko vizuri anaweza akaanza. Lakini kama Oklo hayuko vizuri zaidi tunaweza tukatafuta wachezaji wako wengi sana namba 11. Mmoja hapo yuko Banda yupo pale. Hiyo ni kikosi cha Simba ambacho mimi mwenyewe nimependekeza kipango hivyo.
Kwanza mimi namuonea huruma sana ndugu yangu hapa, anasema anapanga listi alafu anapanga Onyango. Hii kiuno hiki kinakataa sasa hivi. Na wale watoto wangu mimi ni wepesi hatari. Eti, yani ina maana anapanga kabisa listi mpaka na Onyango anamweka. Kaishiwa huyu, namuonea huruma. Kikosi hana. Sasa ule mziki ambao unaozungumza unapiga watu 5, mwisho wa siku hiyo chama yako dakika 90 amalize. Kama ananisikia huyu mwana Simba, huyo chama wake huyo anayemwamini, dakika 90 amalize.
Haya unaozungumza asipokuwepo, tupe tathmini yako kuelekea mchezo huu.
5-0. Yaani mambo yakienda vizuri wasiingilie geti la mashabiki kama walivyoingilia. Waingie katika geti la wachezaji wote, wapite geti moja. Ah, subutu yake. 5. Mimi nakwambia.
Kigoma walivunja geti la
Na utakuja utaniuliza hapa hapa.
Tathmini yangu, mimi naweza kusema tu kwamba hawa wanajifariji. Walisema hapa na Raja anakuja tunampiga, wamepigwa. Kule tunaenda kumpiga, tunampiga. Hawa mdomo, mdomo, mdomo. Makonde anasema mdomo hao. Kwa hiyo tathmini yangu ni kwamba watoto wangu tu hao, Jumapili mimi nawaokota tu. Mimi sina mengi sana.
Kwa hiyo mimi kwa ujumla ushindi nampa Simba tena kwa asilimia nyingi sana. Tusipokuwa na danadana uwanjani, tuchezeshe mpira, watu wapite geti halali. Kwa kweli Yanga mimi nahesabia 5-4 na Bareke anazo 2. Ila wamwangalie sana Mayele. Mayele ni mchezaji mzuri, siwezi kukataa. Lakini yule anaweza kudhibitiwa vizuri.
Wana uchawi South Africa hawa.
Mtazamaji wa SOKABET Weekly Show, ndivyo ambavyo tunapata kumaliza hii leo hapa. Leo tulifanikiwa kufika katika kituo cha Kawe kanisani, na kuna kijiwe hapa cha wapenda soka, wapenda burudani ya soka, wameweza kutoa maoni yao kama wamepata kuyasikia, wengi wakijinasibu, wengi wakisema kile ambacho wanatarajia kukiona katika mtanange wa Simba na Yanga. Dimba la Benjamin William Mkapa litakuwa likiamua kwa mara nyingine nani anarudi mtaani akiwa kifua mbele, nani atarudi mtaani akiwa ameinamisha kichwa chini. Mimi naitwa Isidori Mgoroka, nikusihi tu usiache kupita kutizama katika kubashiri kwako. Usisahau Sokabet ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukaamua ushindi wako kwa kubonyeza nyota 149 nyota 35 alama ya reli kwa wewe ambaye unatumia simu ya kawaida. Na kwa wewe ambaye umebahatika kutumia smartphone, usisite kuingia katika website ya www.sokabet.co.tz. Huko utaweza kuamua ushindi wako. Na kwa taarifa yako tu ni kwamba kuelekea mtanange huu, siku hiyo Sokabet itakuwekea odds kubwa kabisa na utaweza kubashiri iwe ni sare, iwe ni Simba kushinda ama iwe ni Yanga kushinda. Ni wewe utaweza kuamua pesa yako unaiweka wapi. Kikubwa ni kwamba uwe na bahati, mengine yote tunawaachia wao, Simba na Yanga wataamua. Niite Isidori Mgoroka, nikutakia wakati mwema. Hii ni SOKABET Weekly Show.
Mimi naitwa Benjamin Sirwa, natokea Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, kijiji cha Mkoyo Makulu. Mimi najishughulisha na kilimo cha umwagiliaji. Nalima nyanya, mboga mboga, pia na zabibu nimeanza. Kubeti, kwenye kubeti soka beti, niligundua kuna jackpot mbili. Jackpot ya kwanza kuna milioni 50. Jackpot ya pili kuna milioni 200. Na kuna siku nilibeti jackpot ya milioni 250. Milioni 50. Nilibeti yule mkeka ukachanika. Nikavutiwa na kubeti jackpot ya milioni 200.
Na nikabeti kweli, nikaanza kubeti. Nilibeti wakaniletea mechi zangu 16. Na nilivyokuwa naangalia mkeka wangu nikakuta nimeshinda mechi 12. Kwa hiyo katika mechi 16 nikakosea mechi 4. Hapo nilikuwa kijiweni. Saa 12 tena nilikuwa naenda zangu kumwagia bustani yangu. Akanipigia simu kwamba naomba nikutangaze wewe ni mshindi wetu wa milioni 10. Umeshinda mechi 12. Kwa hiyo tumeamua tukupe milioni 10. Kwa kweli nilifurahi. Nilikuwa naenda kumwagia nikagairisha ile safari. Sikuenda kabisa. Nikawa na furaha. Siamini, yani siamini kwamba nimeshinda milioni 10. Na nilikuwa siamini kabisa. Na malengo makubwa. Mimi kama mimi nimeoa na nina familia. Kwa hiyo tu nina malengo makubwa na hiyo hela. Kwa kweli tu Sokabet ni kampuni nzuri. Hawadanganyi. Mimi kama mimi, yani tu mkijua ninakotoka ni mbali sana. Ni mbali, yani kijijini tu kabisa. Sio mjini, kijijini kabisa. Kwa hiyo tuna cha kuwashauri kwa kweli wabeti kupitia Sokabet. Ni kampuni nzuri, inatoa bonus cha kwanza hicho. Sokabet, amua ushindi wako.
Sokabet, amua ushindi wako.